Start. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amin ya rabbal alamin. Tuanze mazoezi na haya ni mazoezi kuanzia mwanzo katika alama za usomaji. Kwanza tulipokuwa tukisoma zile alama hata yani complete kabisa na makharij, basi tunazifanyia mazoezi leo katika usomaji wa Qur'an hapa. Mimi nitataka niwe nawasikiliza nyie wenyewe, nitataka niwe nakusikiliza. So hii mazoezi hatuhitaji tuchelewe sana, sababu ina mambo mengi kwenye mazoezi huku kuna mambo mengi hasa. Kwa insha Allah tatamani kila mmoja tu awe anaweka mkono juu, alafu mimi nitakuchagua tufanye mazoezi sura baada ya sura. Oh, yeah. Insha Allah nitawatumia kwenye group. Nasahau sana hii dua, kila siku nasema nitawatumia, ila insha Allah nitaituma kwenye group. Suratul Fatiha tutasoma katika mfumo ambayo mimi nitakuuliza swali. Okay. Utaisoma Suratul Fatiha, lakini hapa twende kwenye kitu kimoja kinaitwa easy, hard or question. Ili nataka tufanye pia sisi pamoja hapa. Easy, hard or question. Easy, hard or question. Tafadhali sana nielewe hapa. Tunafanya kitu kama game hivi. Ima uchague easy. Ukichagua easy it means wewe utuambie ni kitu gani umekiona hapo ambacho tumejifunza na umekielewa. Easy. Ukichagua hard, mimi nikuulize wewe swali. Kwa unaweza okay, mkono uko juu, lakini kwenye kusoma wewe mwenyewe chagua. Mwalimu, mimi hapa nitaelezea easy. Okay, easy ni wewe. Hard ina maana mimi nikuulize wewe, mimi nitakuuliza swali kutokana na kitu kilichomo hapo. Question, ukichagua question wewe uniulize mimi swali. Chagua question, wewe uniulize mimi swali. So bismillah. Let's start. Ukhti Halima, nimeona mkono wako juu hapo. Sijui wewe utakuwa umepanga kuchagua ipi. Kuna easy, hard or question. Easy, wewe uelezee chochote ambacho umejifunza kutokana na hicho unachokisoma hapo. Hard, mimi nikuchagulie wewe hapo na ulijibu. Question, wewe uniulize mimi swali. Okay? Hivi vitu vitatu. So let's start. Na mara ya kwanza ukichagua easy, mara ya pili tena usichague easy, utakuwa uchague hizo mbili zilizobaki, maybe iwe hard au ibaki question. Aya, mwingine, let's start with brothers. Brother Fahmi. Brother Fahmi, bismillah. Uwe chambo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ustaz, unajua mimi Kiswahili naye kidogo nanipiga chenga.
Okay.
Sasa umesema kitabu kizima sio hii ya alama ama ni
Kwenye Quran sasa hivi tunatumia Quran. Yaani vile zile alama zote tunazihamishia humu. Zile alama zote tunazihamishia humu. Kwa kifupi hii mushaf nilioshare hapa huenda haina alama nyingi, let's say haina alama yoyote kwenye hiyo sura. Kwa tunaweza tukashare hii ya Indo. Oh, subhanallah. Tutumie mashafu ya Indonesia
hapa. Haina alama kabisa ndio maana.
Okay, nitashare ya Indo sababu pia tumeshaisoma, au ya Turki au ya Urdu, vyovyote. Hii ina jina, ina majina mengi ila ni hii hapa. Kwa tutatumia hii. Okay, brother Fahmi, nimeeleza hapo, nitarudia tena kwa ufupi.
Ima uchague easy. Easy it means jambo jepesi. Hilo jambo jepesi ni wewe mwenyewe uliseme kitu gani umejifunza. Au ukichagua hard, hard ina maana mimi nikuulize wewe swali. Au ukichagua question, wewe uniulize mimi swali. So sasa hii wiki ya mwisho ni wiki ya mazoezi, nadhani tufanye discussion pamoja hapo. So brother, karibu, unachagua kitu gani hapo?
Naelezea ustadhi.
Okay, easy, go. Tunakusikia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hapo nimesimama alwaqfu tam kwa ajili ya hiyo zero, hiyo duara ndo nimesimama.
Okay. Inshallah. Shukran. Okay, barakallahu fik.
Niendelee kidogo.
Tosha. Tosha. Kitu brother Fahmi amekielezea hapo. Mashallah, hiyo tu inatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim ni tamu, ni sentensi iliyotimia. Licha ya kwamba kimduara ila kimaana tu pia ni neno ambalo limetimia. Bismillahi Rahmanir Rahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sentensi imetimia. Ina maana kinachokuja mbele ni kitu kingine. Okay? Ni kama nasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ndugu mwenyekiti karibu sana. Ile bismillah ina maana gani? Okay, naanza. So naiweka mwanzoni mwa sentensi ambayo inaanza mbele. Shukran brother Fahmi. Hilo tu linatosha. Unaweza pia baadaye ukachagua kingine. Okay. Leo kila mmoja nitatamani hapa tushiriki. Huenda ukawa unayo easy, ukawa unayo hard au ukawa unayo question. Kwa kila mmoja leo ashiriki kivyovyote. Ukhti Husna, karibu. Unaweza uka unmute.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam.
Mimi nita choose hard.
Unachagua nini? Hard, okay.
Hard.
Hard ina maana mimi nikuulize swali. Shukran kwa
Ndio.
kunipa chaguo hilo. Okay, Ukhti Husna, hichi ki ain tulisema kina maana gani kilichomo humu mwisho?
Ain.
Ain ina maana gani hiyo?
Kama imenipita. Ain. Kupose.
Eh?
Kupose.
Ain ina maana gani? Ina maana ya
Kupose. Yaani kupose, kusimama.
rukuu, Kusimama, kisimamo chake, yani nataka ukielezee vizuri. Asitokee mwingine akawa ame-unmute zaidi ya Ukhti Husna. Ain ndio ina maana ya rukuu. Je, tunaenda kurukuu?
Hapana, hapana, alama ya kurukuu ipo.
Hii inamaanisha nini hii? Au swali la hard imekuwa hard kweli? Yani tukisema rukuu, rukuu ndiyo sawa. Kwa hiyo tuende tukarukuu au yaani ukikuta ain unatakiwa rukuu au unatakiwa ufanyaje?
Mimi naona inatakiwa kupause. Alafu uendelee.
Unatakiwa kupause.
Upoza alafu uendelee. Umejitahidi mashallah. Shukran sana. Haya, Ukhti Husna, leo mimi nikiuliza hadi huwa sitoijibu mwenyewe, ila anaweza akasaidiwa. Okay.
Nisaidie.
Naam, okay, msaidie, hamna shaka. Naam, ain inamaanisha nini?
Aini ustadhi, aini ile ambayo umetueleza ni makra.
Yeah, makra, shukran.
Ina 557 kwenye Qurani.
Yes.
Kwa hiyo ni kwenye wale wanaosoma ni alama moja unaweza kujiwekea. Leo umesoma makara moja. Inasaidia kwa kujifunza.
Yeah, inasaidia kwa kujifunza. Yaani leo mimi nataka nisome mpaka hapa kwenye hii ain. Hapo inakuwa yani sehemu yenye ain ni maana yake imetimia. Ni sehemu nzuri ya wewe kuweka alama yako ya kwamba mimi kwa leo nasimamia hapa. Okay? Sehemu yenye ain wameiweka na tulisema ni kwa ajili ya kumrahisishia mwalimu na mwanafunzi katika kufundishana. Okay? So hii wameweka kabisa wa Indonesia. That's why wanahifadhi sana, sababu hii mikakati imewekwa kwenye mashafu zao kuwa guide wao hata kwenye kuhifadhi kwao. Leo ni hifadhi tu aya hapa mpaka ain hii mpaka ain hii. Na tulisema zipo karibu, nadhani ni peji ile ilikuwa peji na kinusu sijui, unakuta kiain pale. Shukran, barakallahu fik. So ain ni kwa ajili ya kukurahisishia wewe usomaji wako, sio kupause kisha ukaendelea, ndiyo, lakini sio kazi yake kubwa. Kazi yake kubwa ni nini? Let's say una swali, ndio unaweza ukarukuu baada ya kuona hiyo. Sababu gani? Maana yake imetimia, tamu, imetimia hapo. Licha ya hivyo, ni sehemu ya wewe kujifunzia. Nitasoma leo kipande hichi hapa tu, ain hii mpaka ain hii. Vimewekwa vizuri vizuri sana kimpangilio. Shukran. So nadhani Ukhti Husna, baadaye usichague tena hard, maana nitakuaibisha tena hapa. Angalia easy au question uniulize mimi. Brother Kasim, sio kwamba usichague bwana, chagua, maana bado umelishindwa hilo. Wewe unaweza ukarudia. Brother, naona kuna mkono wa Brother Kasim. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mimi nitaelezea alama ya lam.
Alama ya lam. Okay, bismillah.
Naam.
Easy here.
Ya alama ya lam hapo inamaanisha kusimama haikubaliwi, kubaliwi kusimama hapo.
Alama ya la, Brother Kasim anaelezea hii haifai kusimama hapo. Lakini kwenye mashaf za Indo, yani haifai kusimama hapo kivipi? Unaweza ukafanya mfano?
Kwa sababu bado kisa kinaendelea, kisa kijaisha.
Ewa, mashallah. Mfano.
Naam. Hiyo tu alama ndio elezea.
Sahihi. Nataka usome mfano.
Naam.
Mfano. Hebu soma, yani isome tuone mfano wake.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo kuna alama ya lam kuashiria kwamba kisa bado kinaendelea, hauruhusiwi kusimama.
Aiwa. Kwa na wewe unganisha tu pia.
Hivyo niendelee.
Na wewe usisimame hapo, hiyo mfano mzuri zaidi.
Arrahmani Rahim. Bado kuna alama ya lam inamaanisha hufai kusimama. Maliki yaumi Din.
Aiwa, barakallahu fik. Mpaka hapo. Shukran sana. Umeielezea alama ya la na imeeleweka vizuri. Alama ya la katika mashafu ya Indo inamaanisha hairuhusiwi kusimama hapo. Sio kwamba sharti unatakiwa uunganishe bila kwa pumzi moja, no, bali ikiwa mwisho wa aya utasimama, lakini sio kwamba ndo kwa leo hapa. Utasimama kuvuta pumzi nyingine, lakini lazima usome na ya mbele yake. Okay. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hapa sasa ndo utafata hukumu nyingine baada ya wewe kuvuka la. Barakallahu fik. Hiyo ni la. Let's go another question. Fanya mfano mwingine. I think Ukhti Saada.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mi nitachagua kuelezea pale nitakapojaliwa na Allah kama nitaweza.
Okay, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Nimesimama katika kituo hichi kwa sababu kituo hiki maana yake imekamilika. Ina maana kusimama ni bora au ni lazima usimame katika kituo hicho cha
Cha ta. Yeah, barakallahu fik. Kusimama hapo ni bora. Asilimia ngapi tulisema hii, unakumbuka?
Asilimia ya hapa ni 75 kwa 25.
75 kwa 25. Aya, nimejikuta na kuuliza swali. Hapana. Hii ilikuwa sio 75 ya 25. Ile hii ni 90, yeah. 75 ya 25 ilikuwa ni qaf lam. Ile ndio 75
Kwa 10. Basi nilikuwa naifanyia muraja kwa ngoja nibadilishe 90 kwa 10.
yeah, hii ni 90. It means muhimu
Mimi nilikuwa nimeandika 75 kwa 25.
Shukrani, sahihi. So hichi kituo ni muhimu kusimama kwa sababu gani? Mada ya mbele hapa inaanza ingine. I think tulielezea hili. Allah anasema hii sura swala imegawanyika between you na yeye. Mwanzoni unaanza kumsifia yeye kuanzia huku kote unapoanza mpaka hapa umemtaja sifa zake. Kuanzia hapa unaongelea topic nyingine. Hii aya inajitegemea yenyewe. Hii you see hapa kuna ta, yani hapa ni wakfu mpaka wakfu hii hapa. Hii aya tu peke yake hapa inajitegemea yenyewe. Kiri wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Hapa sio umemsifia bali umemtakasa. Ikhlas tunaita kumfanya yeye kuwa mmoja. And then ihdina sirata, hapa sasa unaanza kuweka maombi yako. It means na huku tena kinafata kisa kingine. Ukiangalia pia kuna lala kwamba usisimame hapa, usisimame wala hapa mpaka hakikisha umemaliza dua yote mpaka mwisho. Inshallah. Tumemaliza suratul Fatiha nadhani kwenye alama za kusimama. Ngoja turudishe ile ya Saudia, huenda kutakuwa kuna kitu tumekiacha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitapita tena. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Oh, subhanallah. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu mzima. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na hii tu hapa, hii hatuwezi kusimama hapa sababu ya mbele pia inaungana na hii na hii imeungana, yani zote tatu kama zimeungana, okay? Zinaelezea kitu kimoja. Ya leo tuchukue hapo. Maliki yaumiddin, miliki wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoe njia iliyonyooka, tuongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sio ya wale waliokasirikia wala waliopotea. Kitu pekee ambacho tupate kama faida kidogo kwenye hii sura ni haya majina. Sometimes kuna majina ya Allah, kwa nini tunayaanza kila sura? Bismillahir Rahmanir Rahim. Haya majina mawili yapo katika kila sura. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Yani unaweza ukaona kama maana yake pia ni moja. Kwa nini Rahman na Rahim tofauti yake ni nini? Okay. Kiarabu ukikuta neno lolote, kanuni ya Kiarabu, neno lolote linaloishia Rahman mwisho inavutika man au jauan, kunakuwa kuna alif na nun mwisho. Ukikuta neno lolote linalokuwa na alif na nun mwisho, yako mengi. Atoshan, atoshan maana yake nimeshiba. Jauan nina njaa. Rahman mwingi wa rehma. Adenan hivyo hivyo, majina yote yanayoishia an mwisho alif na nun, hayo majina yana sifa kuu tatu. Ya kwanza ukiona limeishia na alif na nun, jua jina hilo limekithiri, yani lina sifa ya kwamba hicho kitu kinachoongelewa ndani yake kimekithiri. Mtu akisema mimi nina njaa, mtu akitaka kusema nina njaa iliyokithiri anasema ana jauan, mimi nina njaa iliyokithiri. So Rahman sio tu kwamba Allah ni mwingi wa rehma, yani sio tu, bali anakupenda, yani rehma zake zimezidi, zimekithiri. Hiyo ndio maana ya Rahman ya kwanza. Ya pili pia kinatokea sasa hivi. Hiyo Rahman mwingi wa rehma ni sasa hivi hapa. Okay? Unaweza ukasema mtu huyu ana subra, mtu huyu ana subra sana, au, lakini muda huo unamsifia hivyo ana subra, au ana huruma sana huyu mtu, lakini hapo kalala, hata huruma yake haielezeki saa hiyo hapo, hayupo. Lakini ukisema Rahman mwingi wa rehma, sasa hivi hizo rehma zake zinazidi zinafanya kazi kwa viumbe wake. Lakini sifa ya tatu ya Rahman haidumu. Sifa ya jina ambalo laishia na hiyo an haifanyaje? Haidumu. Mfano nikisema jauan, mimi nina njaa, ina maana kuna kitu ni kila njaa yangu imeisha. Mimi nimeshiba, atoshan, nimeshiba sana full, lakini saa ngapi tena nitafanyaje? Nitasikia njaa. Ni kitu ambacho sifa yake haidumu. Masahaba ndio wakasema jauan ni sifa ambayo inatumika hapa duniani. Okay. Akhira Allah ndo ameiweka hii, inaitwa Rahim. Rahman ni kwa ajili ya ulimwengu mzima hapa. Rehma za Allah zinafanya kazi hata kwa mtu anamuasi Allah and then bado Allah anampa. Kwa sababu gani? Allah ni Rahman, mwingi wa rehma, amekithiri hicho kitu. Ila Rahim, so tofauti ya Rahman na Rahim, kwa nini zote zinazungumzia rehma na ziko sehemu moja? Hii ni kozi ya tafsiri ya Quran, napenda sana mimi kuelezea. Inshallah takuja kuisoma mbele. Rahim ni mtu mwenye sifa, ukiona jina limeishia hivyo Rahim, Aziz, mwisho inaishia kuna ya mada ya kuvuta pale, yanakuwa aina moja. Karim, you see, Im, Aziz, okay, Mujib. Hii ni sifa ambayo haijionyeshi. Mtu mwenye sifa hii Karim, huenda ni mkirimu lakini hajionyeshi, yani yenyewe iko ndani kwake. Okay? Hii sifa ndo akasema maswahaba haitumiki sasa hivi, bali inatumika akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuitumia huko akhira kwa wale sasa watu wake, watu baadhi na wala sio wote. Kama hii sifa ni hasa kwa wale wacha Mungu. Tungeelezea sana lakini muda hauruhusu. Hii ni jambo la kufanya mazoezi. Twende Suratun Nas. Suratun Nas, tunafanyia pia mazoezi ambayo yapo ndani yake vile vile kwa easy hard or question. Easy hard or question. Bismillah. Na hapa napo kuna bismillahir rahmanir rahim ikimaanisha ni tama. Wait, tuweke mashafu ya Indo. Naona hii mashafu ingine bado haina mifano, haina alama zozote, lakini kwenye Indo huku tunaona kuna alama. Okay. Time for brother. Naruhusiwa nikachagua yoyote. Chagua yoyote. Wala brother hakuna aliyeweka tena mkono juu mwingine. Kwa nachagua yoyote. Niulize kabisa swali hapo. No, nikikuuliza swali huenda usiweke usi unmute. Nitakuuliza ukisha unmute. Okay, brother Abdul. Brother Abdul.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nimekuchagua sababu Sijaona mkono wa brother mwingine mgeni aliweka juu. Kwa hiyo hebu wewe chagua kimoja kati ya easy, hard or question.
Na nipatie tu easy.
Okay, tuelezee.
Naam, tulisoma katika darsa katika alama za vituo. Ukiona kituo kimojawapo lazima usimame au upite hapo, hakuna kusimama, unapita moja kwa moja.
Ndio, sahihi.
Naam. Na hapo niona katika suratu Nasi kuna mfano hapo wa lam inaashiria, ukiona hiyo ni kwamba hapo, ukiona hiyo lam ni kwamba hakuna kusimama, unapita moja kwa moja.
Aha, mfano.
Ni kama uko kwa traffic, kuna alama ya green imekuwa inaashiria kwamba hapo pahali hakuna kusimama, unapita moja kwa moja.
Ya, kanyaga mafuta.
Na Ya, kanyaga mafuta.
Sahihi. Shukran sana brother Abdul, umeelezea vizuri sana na kila mmoja nadhani ameelewa hiyo. Shukran. Okay, kila mmoja anataka leo tuzungumze kutokana na mikono au otherwise ni kuchague hapa. Okay, Ukhti Mwasiti, tafadhal. Tumesema tunatumia leo mfumo wa easy, hard or question. Uchague mojawapo hapo. Easy, useme wewe chochote ulichojifunza. Hard, mimi nikuulize. Question, wewe uniulize mimi swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mi naomba nielezee, lakini samahani, kabla sijaendelea, nikiangalia msomaji aliyepita amesema kwamba kwenye alama ya lam tunatakiwa ni kama green, lakini nakumbuka katika Suratul Fatiha kama imesemekana kwamba alama ya lam ni stop, kwamba unatakiwa usimame alafu ndio uendelee, kwamba imefika ile tama. Sasa nikiangalia hapa kuna swad alafu kuna lam zimewekwa kwa pamoja kwenye nadhani aya ya 3 hiyo. Sasa ukiangalia tulisema kwamba alama ambayo iko juu ndo tunaoizingatia. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoelewa kwamba kwa sababu hapa na swad na lam na lamu ipo juu, kwa hiyo hapo itakuwa tunatakiwa tusimame. Kwa mfano hapo nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Yes.
Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil an so sorry, hapo naomba nirudie. Min sharril waswasil khannas. Sasa hapo pana lam alafu pana swad, na lam ndivyoelewa kwamba inaniambia kwamba nisimame.
Yes.
Naomba niishie hapo sasa.
Okay. Hapo umeelewa swad imekuambia?
Swad na lam ziko pamoja, na swad unaweza ukasimama au ukaendelea, lakini lam inatuambia tusimame. Sasa hapo nikipata kwamba kwa concept iliyosema kwamba kwa sababu lam ndo ipo juu, ina maana kwamba tusimame.
Yeah, mashallah. Shukran. Shukran. Lam inamaanisha tusimame.
Ndivyo nilivyoelewa, ndivyo kwenye
Umesema Okay, shukran. Umeelezea vizuri sana. Lakini umekuja kuchanganya hapa zilipokuwa zimebana pamoja. Ili Mwasiti itakuwa vizuri ukawa umelijibu. Labda la inamaanisha nini na swad inamaanisha nini? Utakuwa unakumbuka?
Kumbukumbu yangu inaniambia lam hapa kwenye baada ya hapo tulipofikia hapa al-Khannas pana lam na swad. Na lam kwa kumbukumbu yangu inatuambia tusimame, wakati swad inasema unaweza ukasimama au ukaendelea, lakini kusimama ni bora kuliko kuendelea. Sijui kama nitakuwa nimechanganya au nikosea.
Okay, utakuwa umechanganya. Maana la huku mwanzo umesema vizuri kwamba la sio tusimame. La kazi yake ni
kuendelea.
Kama alivyoelezea brother Abdul, la ndo inamaanisha kuendelea, lazima kuendelea, sio kusimama. La ni kuendelea. Kuendelea, yeah.
Na swad itakuwa nimekosea pia.
Ehe. Swadi yeye umesema maana yake ni nini?
Nilivyosema mimi kwamba unatakiwa usimame au uendelee, lakini kusimama ni bora kuliko kuendelea.
Okay, yeah, pia umechanganya.
Sasa tumsaidie.
Yeah, umechanganya. Okay, yeah, tumsaidie Ukhti Mwasiti ili abadilishe kwenye daftari vizuri.
Salamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mi sijazipata darasa kwa muda, lakini kwa nilivyosikiza rekodi inasema lam husimami, lakini ikiwa maana imemalizika. Hapa ni maana imemalizika, lakini maelezo yake yanaendelea kwa aya ya pili.
Yes.
Ambapo hii audhu billahi minashaitani rajim, kul audhu birabbin nas, hapa maana yake ninajikinga kwa Bwana mwenye kuwalea watu, kama hivyo.
Yes.
Sivyo?
Yeah,
ambapo huyu bwana umemtaja bwana lakini bado hujamtaja bwana mwenyewe ni nani, kwa hivyo haijamalizika.
Yeah,
Mafrudhu umalize yule mtu ama kile yule mfalme, kama ndo ikaja hii maliki nas, kwa sababu hapa ndo itakuwa imeunga ile ya nyuma. That's why ndo pabana hii lam lazima iwe ni aya ya kuendelea.
Ewa.
Halafu ikaja ilahi nas, muabudiwa wa watu. Huyu maliki nasi si maliki peke yake, ni muabudiwa pia wa hawa watu ambao wewe umejikinga tangu mwanzo umeanza kujikinga naye. Halafu hii aya ikaendelea hivyo hivyo mpaka hii aya ya mwisho ndo ambayo ina aini ya kuwa wewe umemaliza kujikinga kwa yote haya kutoka ulipoanza kusema kuwa kul a'udhu birabbin nas mpaka ukamaliza kwenye hii aya. Kote hapa pana lam kwa sababu hizi ni aya za kuunganisha, si za kuwa ushamaliza aya, la, hujamaliza. Umemaliza kwa kuwa kuna kituo, lakini hujamaliza maana, haujamaliza. Ulikuwa una neno unalitamka kwenye ile Lafudhi, lafudhi inaendelea, haijamalizika.
lafudhi ziko mbele.
So lam na kwa miswahafu hapa natizama kama miswahafu minne yote yaonyesha, haswa ukitizama ya tafsiri haijaonyesha kuwa lam ni kisimamo.
Yeah, sahihi. Utakuwa uendelee.
Nilivyofahamu mimi. Lazima uendelee.
Sahihi. Shukran sana.
Oh.
Allah akubarik pia, umeelezea vizuri sana sana sana. Kwenye la tu ambaye atakuwa hajafahamu mpaka sasa hivi la inamaanisha nini kwa uelezeo huu kuanzia Suratul Fatiha nadhani la. Ila tuje hapa, hii swad ndio imechanganya watu. Swad ina maana gani? Hapa kuna la na pia kuna swad. Hiyo swad ina maana gani? Brother Uthman, mbona Wa alaikum salam Ukhti Khadija. Let's start with brother and then nitacall Ukhti Khadija. Wa alaikum salam. Naam.
Hiyo swali nilivyoelewa mimi ni kwamba ni ruhusa kuendelea ila hulazimishwi. Unaweza ukasimama, ni kinyume cha kama tulivyosema, kinyume cha twaa.
Eiwa, kinyume cha toa. Sahihi, mashallah.
Kwa hiyo hapo kwa sababu imekaa kama ilivyokaa, imekaa lam na swad kwamba wewe uruhusiwi, ni ruhusa kuendelea ila hulazimishwi.
Yes, asilimia ngapi tulisema kuendelea?
Ni 90 kwa 10.
Yeah, 90 kuendelea, 90 kusimama ni 10. Barakallahu fik. Shukran. Yeah, so hizi zote ziko pamoja hapa. Swad maana yake ni hiyo hiyo inayokuja kumaanishwa na la.
Yani swad kuendelea ni bora, la pia lazima usome aya ya mbele. Utaona maana zake zote zimebebana. So vizuri zaidi it means ni kusemaje kwenye aya hii? You say min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ukisema hivyo ina maana umeitumikia swad na pia umeitumikia la. Okay? Yani umezifanyia kazi swad, umeifanyia kazi la. Ila nikisema min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, hapo nimefanyia kazi la. Swad yenyewe ilikuwa inasema ni muhimu kuendelea. Sijafanya swad, nimefanya la. Una uwezo wa kuvicombine pamoja au unaweza kuitumia ile ambayo ipo juu kama la, ukaitumia tu la kwamba nisome na aya ya mbele, ila sio min sharri alwaswasi alkhannas. Umefunga mashafu leo, alama yangu nimejiwekea hadi hapa. Hapana, la ina maana kamilisha aya za mbele zina maana bado, umeacha maana huko. Shukran, the perfect, umeelezea vizuri. Na hapa ukiangalia kuna alama hii ain na chini yake kuna kile kialama cha hizbu au makra kiko hapo. Hichi kialama cha chini hichi, atakayekuwa anakumbuka maana yake hapo, tukifanyie kazi na chenyewe tusikiache. Hicho kialama kina kazi gani? Hichi hapa hichi. Naam ukhti, nadhani zamu ya ukhti Khadija. Ukhti Khadija itakuwa au lishapotea lile swali.
Asalamu alaykum ustaz.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Naam.
Samahani, nilikuwa nataka kuelezea zaidi hiyo alama ya swadi na alama, nadhani zimeshaelezewa kwa ufasaha.
Aha, perfect. Mashallah. Shukran. Okay. Labda unaweza ukajaribu kwenye hiyo alama ya mwisho.
Hiyo ain.
Ain sawa. Na hii ya chini hichi cha chini kinamaanisha nini? Hichi kidogo cha chini. Ain sawa, inamrahisishia mwalimu kujifunza, lakini kuna haka kingine kako chini huko. Alama ya ua inakuwepo kwenye mashafu zetu hasa hizi za Madina hizi.
Alama ya ua ninavyokumbuka ni kwamba inaonyesha kwamba ni kiwango gani cha juzuu umefikia, inaweza ikawa robo au nusu. Kwa hiyo inategemea na kiwango ambao maneno yake yanakuwa yameandikwa kwa pembeni.
Yeah, sahihi. Mashallah. Shukran. Hii nilikuwa nataka uelezee hivyo. Mim ina maana ya kwamba umefikia wapi? Sorry. Hii kialama cha ua inakumaanishia wewe hata kwenye mashaf za huku imewekwa mwisho wa sura, huwa hawaiweki sana, lakini ikiwekwa kama hapa ni mwisho. It means Suratul Nas hii ndio mwisho wa nini? Mwisho wa mashaf. Wewe umemaliza kabisa mashaf na ni mwisho wa juzu hapa. Umetamatisha juzu 30. Suratul Fatiha inaanzaga wapi kule? Inaanzia kwenye mashaf. Suratul Fatiha inaanzia kwenye juzu ya 30, ila mpaka kuja juzu ya kwanza subhanallah. Suratul Fatiha ipo juzu ya kwanza kule kwanza kwenye Bakara, ila mpaka uje juzu ya 30 huku unamaliza na sura gani? Suratul Nas. Na hapa wamekiweka chini kuashiria kwamba ni mwisho wa juzu. Kwa kinakumaanishia umefika juzu gani. Alhamdulillah. So insha Allah kesho pia tutaendelea na hizi alama katika sura. Let's see, na hii Suratul Nas kwenye mashafu ya tajwid naona hakuna alama yoyote, lakini hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu sura hii, sura hii ni kama hizi sura mbili. Mtume aliteremshiwa Suratul Falaq na Suratul Nas. Suratul Nas ni sawa na dawa. Mtu dokta akwambie kunywa dawa hizi kutwa mara ngapi. And Suratul Falaq ni sawa na jacket. Dokta akwambie sasa usisahau kuvaa jacket. It means unaumwa kifua, anakupa dawa za kifua, ni Suratul Nas. Hii ni kinga ya ndani ya mwili wako. Sema anajikinga kwa jina la kwa Mola wa watu, wa wanadamu, Maliki Nas, mfalme wa wanadamu, Ilahi Nas, muabudiwa wa wanadamu, min sharri alwaswasi alkhannas, kutokana na shari za wasiwasi wa shaitan khannas. Khannas ina maana ndio huyu shaitan mwenyewe. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anayetia wasiwasi kwenye vifua vya wanadamu. Tulizungumzia sudur, tofauti ya kifua na Moyo nadhani Allah akitumia sudur ina maana hata mu'min pia sheitani anakuja, kuna muda anakugongea hapo kifuani kwako, fungulie tu mlango, kimfungulia akiingia ndo anaingia kwenye moyo. Allah akizungumzia moyo, mtu aliyoshindikana. Akiongelea sudur ni uzio wa nje. It means hata mwanadamu pia shetani anakuja kukuchezea. Ni ima wewe umfungulie au umfukuze kwa hii sura. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anaitia wasiwasi kwenye vifua vya wanadamu, minal jinnati wan nas, kutokana na majini na wanadamu. Kwa kuna hao majini na pia hata wanadamu wenyewe. Okay, so ni sura nzuri ya kujikinga kwa ajili ya ndani ya mwili wako kupata amani. Leo tuchukue hapa kwa hapo, nadhani dakika 40 na ngapi hizi? Yeah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa sihri. Okay, kuna swali liliwekwa juu hapa nilipita. Alisema, Asalamu alaykum mwalimu, naomba nieleweshe Qur'an ni matamshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbona katika tafsiri Allah akatumia wingi, mfano tumewateremshieni Qur'an. Hao wengine kina nani? Na mbona Allah hajatumia nimeteremsha? Yeah, hii ni mada ndefu actually, naweza nikakueleza kwa ufupi zaidi ikiwa imeshiba. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuelezea vitu alivyovifanya huwa anaelezea utukufu wake kwa kutumia neno inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa kheri nyingi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'an kwa usiku wenye cheo. You see, anatumia inna kuelezea vitu alivyovifanya, lakini kuelezea kuabudiwa kwake Allah, akitaka kueleza namna yeye kuabudiwa, umoja wake upo wapi kwenye ibada zake, huwa anatumia inni, innani ana Allah, hakika mimi tu ndiyo Mwenyezi Mungu, ana fa'budni, mimi tu niabudu. Akitumia ibada zake na yeye mwenyewe, lakini vitu alivyovifanya, hiyo ni kauli ya huwa inaitwa kujitukuza. Okay? Rais ana uwezo wa kusimama ndio akasema tumefanya hili na hili na hili, tumefanya hili na hili, lakini pale ndo alitia saini. See? So Allah kuelezea vitu alivyovifanya anatumia kujitukuza. Hiyo ni kauli za yeye kuelezea utukufu wake, tumekushushieni, okay. Lakini kwenye ibada zake hajawahi tumia wingi kwenye ibada zake, anajiweka yeye mwenyewe. Okay, leo tusimamie hapo insha Allah. Hiyo takuja kuelezea ni kozi na ipo rasmi ya tafsiri ya Qur'an, huko tutafafanua vizuri zaidi. Tulianza mapema. Wa alaikum salam brother Abdul. Naam.
Kidogo niko na swali.
Okay.
Niko na swali kidogo. Katika ile mukaddima ulitueleza tukianza darasa ukasema siku ya Kiyama watu wataambiwa wasome Qur'ani kwa level fulani, ukifika hiyo ndo daraja yako ya janna.
Naam.
Sasa swali yangu ilikuwa nauliza hiyo siku ya Kiyama watu watakuwa wanasoma Qur'ani kwa kuhifadhi ama ni tilawa? Utasoma Qur'ani kwa tilawa au ni kwa kuhifadhi tu peke yake?
Aha, okay. Yeah, sahihi. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea hiyo siku ya Kiyama mja aliyohifadhi Qur'an. Imetajwa aliyohifadhi Qur'an, Allah atamwambia ikra, soma, wartaqi, soma na unyanyuliwe daraja na upande mpaka mwisho wa kusoma kwako ndo kutakuwa mwisho wako. So hapa anazungumziwa yule ambaye alihifadhi Qur'an, lakini yupo mtu amehifadhi haifanyii kazi. Allah atuepushe. Actually sisi wanadamu ni wadhaifu sana. Insha Allah tutakuja kuelezea vizuri.
Salamu alaikum ustazi. Nimenyoosha mkono. Salamu alaikum ustazi.
Wa alaikum salam ukhti. Naam, karibu.
Samahani yani hapa nilikuwa na kuna mkanganyiko Surati Fatiha.
Ni Asia.
Sasa yani naona kama kuna misahafu mwingine ukishika hizi alama zinaenda zikibadilika.
Halo.
Sasa hapa sijui yani alama unakuta msahafu mwingine kuna masahafu ambayo niliona nahisi ni ya India ile ambayo naitumiaga hapa kwenye Surati Fatiha, na mbali na hizi alama za zile za viduara, na nakumbuka walitufundisha kama ni perfect stop, kwa maana haya imekamilika, sijui ndio hivyo, na hakuna alama nyingine.
Alama?
Ile alama ipo ambayo ipo kwenye ni ilikuwa ni alama ya J Na ipo kwenye siratal mustaqim wa siratal alaihim.
Nakata, sijui kwa sababu gani.
Kuna alama ya J afa ndio inamalizia ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Ina maana pale unaweza ukasimama au ukaendelea nayo.
Ya J.
Sasa unakuta
Ukisema J ina maana herufi J hii ya Kiswahili? Sijaelewa hapo.
Jim ina maana.
Ah, jim inakuwa jim.
Yaani ina alama moja tu mbali na hivi duara kuna alama moja tu ni jim.
Okay,
Sasa nakuwa kama huu ambao tumejifunza hapa nao una alama nyingi, sasa hukumu yake inakuwaje kwa sisi wasomaji ambao
Lakini tulizisoma darasani
Ipi?
Au hizo alama ambazo unaziona tulizisoma?
Hiyo alama ni jim, yani niliona Surati Fatiha ina alama ambayo tumejifunza darasani, mbali na hii perfect stop na jim tu ambayo ndio ipo.
Au
Tofauti na huu ambao umetuonyesha hapa ambao una alama nyingi.
Yeah, basi unaweza ukanitumia screenshot. Ila kiufupi, yani kila alama ambayo utakayoikuta ilhali tumeisoma, basi unatakiwa uifate kutokana na mashafu yako inavyoeleza. Tumesoma ni aina za mashafu tatu hivi: ya Saudia, chapa ya Saudia, chapa ya Uturuki, alama zilizomo kwenye chapa ya Uturuki, ya Urdu na hii ni ya Indonesia. Sasa huenda hizo alama labda kwenye mashafu ya India wao wanatumia kwenye, ndio ni hizo hizo, lakini hapa wataweka tofauti na alama ambayo ipo kwenye chapa ya Indo, lakini ni zile zile, ila hapa itakato, hapa tumekuta la la kwenye alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, lakini labda kwenye labda India wao wakaweka pale swad, wakaweka huenda, lakini wewe utasoma kutokana na mashafu hiyo unayoitumia imeelezeaje. That way tunasema vizuri zaidi tumia mashafu moja, mashafu ya Saudia. Hii mimi naipromote wala hata sio kwamba nalipwa, bali ni mashafu ambayo una uwezo wa kuweka alama yako leo. Nitaisoma hapa mpaka hapa, imenyoka, haina maelezo mengi sana, lakini tu yenyewe kama yenyewe tu imenyoka, yani imejitosheleza alama zilizomo ndani yake, na pia aya inaishia sehemu nzuri ya kuweka alama pale chini, yani yeah. Kwa hiyo tumia mashafu moja.
Alafu pia wakati tunajifunza zile nani kwenye zile visimamo vya hiari tuliona kwenye ile sehemu ya tama ukatolea mfano hii Surati Nasi. Sasa hapa yani kama nime nani na mwenyewe nimeandika kama mfano wa kwenye tama ni Surati Nasi hakuna kitu.
Tama. Ah, mwishoni mwishoni mwa sura.
Unaweza ukanielezea kidogo? Ah,
Yani kila sura inapokuwa mwishoni inakuwa ni tama. Kila sura inapoishia mwishoni ni tama. So usichukulie tu kama Suratul Nas, a tama yoyote, kila sura ina tama. Kwa sababu gani? Mwisho wa aya yake. Ila ikiwa ni sura ni ndefu, hapo ndo lazima sasa ufahamu tafsiri au sasa tumia alama zilizomo ndani.
Okay.
Okay. Hapo itakubidi utumie alama zilizomo ndani. Shukran. Bado hatujaanza kufanyia mazoezi ya yale tama, kafi, hasan, hatujazungumzia hayo bado. Hapa tumeanza na zile alama ambazo tumezisomaga mwanzoni kabisa. So inshallah kesho pia tutaendelea kwenye mazoezi. Okay, shukran. Nadhani pia nimekujibu swali lako brother Said. Bado tuna dakika chache hapa.
Hujalimalizia swali ustadhi.
Okay, nijibu na naam, niulize tu tena. Sisahau.
Swali alilouliza brother hujalimalizia, umeishia pale kwamba waliohifadhi wataambiwa wasome mpaka daraja inaongezeka, lakini kuna wale ambao hawajahifadhi labda inakuwa
Swali gani? Ujira sahihi. Mashallah, shukran. Kwa yule ambaye amehifadhi Qur'an, hao wana ujira mkubwa mbele ya Allah. Yani don't compare with them. Hao sisi tunaweza tukasema mumtaz, na tuambie masha Allah kila aliyohifadhi Qur'an. Ni kitu kikubwa sana.
Mashallah.
Mtu amekaa boarding miaka kadhaa amehifadhi, so mbele ya Allah pia yeye sio yeye tu, hadi wazazi wake. Allah siku ya Kiyama, Mtume anasema wazazi wa hao wataitwa siku ya Kiyama, watafufuliwa waliokuwa wamevalishwa mataji yanayowaka mng'ao kushinda jua, sio kuchoma, yanawaka yanameremeta. Na watauliza kwa nini tumevalishwa haya? Wataambiwa hayo ni kwa sababu ya watoto wenu kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mtoto mwenyewe ataambiwa soma mpaka utakapofikia ndo daraja yako ya peponi. Lakini haijaishia hiyo. Uislamu ni that way, tunasema Uislamu ni positive, think positive kila muda. Usiwaze kwamba na mimi sasa do ndio nimeishiwa. No, that hadithi mahiri sana tunaisoma kila muda kwamba yule mjuzi kwenye Qur'an atakuwa na malaika watukufu, lakini ambaye anasoma kwa kutaataa Fahuwa alayhi shaqun, lakini bado anajihimiza, hawezi lakini anajihimiza, lahu ajran, yeye ana ujira mara mbili. Sasa huu ujira mara mbili Allah ndo anajua anamlipaje huyu mtu. Hilo tu la kwamba oh, kumbe huyu ana ujira wake ambao umeshaelezewa kabisa, lakini mimi Allah kaniahidi mbili. So huo ni Allah, tunamwachia Allah yeye anakulipa nini, ilhali kwenye Qur'an aya nyingi sana Allah amezungumzia fala yatadabbaruna Qur'an, je, hawaizingatii Qur'an? Ukiangalia aya nyingi Allah anazungumza hivyo, lakini hatujaambiwa kwamba mtu akisoma kwa kuangalia tu kwa macho hivi, unajua kutafakari, hawaizingatii Qur'an. Kuna muda mtu unafungua tu aya unaamua unaifuatiliza kwa macho and then pale unafanya unatafakari. Hatujaambiwa kama huyu mtu anapata thawabu, si thawabu tumeambiwa yule ambaye atasoma, atakayesema alif lam mim anapata thawabu 10. Simaanishi kwamba alif lam mim, oh sorry, simaanishi kwamba alif lam mim atakayesoma herufi moja anapata thawabu 10. Simaanishi kwamba alif lam mim ni herufi moja, no, Mtume anasema hivyo, bali alif ni herufi, lam ni herufi, mim ni herufi, kwa thawabu 30. You see? So kusema ni tofauti pia na kufanyaje na kutafakari. Ila kwenye aya za Qur'an Allah anahimiza watu waitafakari hii Qur'an, waizingatie hii Qur'an. Huo ujira wake Allahu a'lam, Allah anajua yatakulipa nini kutokana na hilo ambalo ni la zaidi wewe ulilofanya. Okay? Yeah, so vingine ni sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anajua anaenda kutulipa kiasi gani, kwa sababu ametuahidi katika hadithi za Mtume na kwenye Qur'ani yake. Ni kweli waliohifadhi Qur'an ni marafiki wa Allah hapa duniani, nadhani na dua yake hukubaliwa haraka. Yeah, aliohifadhi Qur'an na sio kuhifadhi na kaifanyia kazi. Allah anasema mathalu alladhina humilu taurata, mfano wale tuliowapa, katumia Taurati, yani kitabu, lakini Qur'an, thumma lam yahmiluha, kisha wasiitendee kazi. Kamathali alhimar, ni mfano wa punda, yahmilu asfara. Subhanallah, tusiendelee huko. Unajua punda anapobeba mzigo hana thamani yoyote. Huo ni mfano, unaweza ukahifadhi Qur'an and then you don't work with it, yani ipo tu kwenye kichwa, lakini wewe nawe unakuwa ni mtu wa kufuata mkumbo, dunia inakupeleka tamaduni. Subhanallah, tuko hivyo. Actually wanadamu ni madhaifu, lakini tusijisahau sana pale ambapo unajua mimi nishajifunza kitu fulani, basi usiwe kama mfano wa punda. Ila anaifanyia kazi Qur'an, huyo ni zaidi hata ya kusema ni mtu wa karibu na Allah, yani ni zaidi ya mtu wa huyo pia. Yeah, hao that's why kuna level, kuna Muislam, kuna mu'min na kuna muhsin. Hizo ni daraja za watu kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tusimamie hapa inshallah. Hizo ni mada zingine nadhani na zinahitaji maelezo marefu, lakini tutosheke. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Darasa la Qur'an ustazi linaanza lini?
Darasa la Qur'an. Darasa la Qur'an.
La tafsiri.
Tafsiri inaanza Yeah, baada ya kozi ya tajwid ambayo inaanza tarehe 15.
La tafsiri ya Qur'an.
Kitabu cha tajwid kikiisha tu hapo ndo tunaanza darsa ya tafsiri ya Qur'an. Baada ya hicho kitabu tu kuisha Ndio inafuata darsa ya tafsiri.
Kwa muda gani?
Miezi miwili nadhani, kama tulivyokuwa tumechukua miezi miwili vile vile. Itakuwa ni mwezi wa 15 mpaka 15, nadhani mwezi wa 11 huko.
Na Juzuu 30 tutasoma kwa miezi miwili.
Naam.
Tutasoma juzuu 30 kwa miezi miwili.
Hapana. Hapana, tafsiri pia huwa hatusomi tukasema tunasoma mashafu nzima, hapana. Tunaanza na tafsiri, ni sura za mwanzo sana, tunazisoma zile sura ambazo kila mtu anazifahamu, sura za juzu amma, baadhi ya sura zake, and then baada ya hapo huwa inafuata kozi ya lugha ya Kiarabu. So tunafanya hivyo, it means kwamba na Arabic nayo sio kwamba tunakufundisha hizi, tunazifanya ni kama short course, short course, short course, yani the way kwamba mtu anatamani kutafsiri kuswali aihisi kile anachokisoma, basi zile sura za mwanzo ambazo anazifahamu azifahamu kwa tafsiri. Tuzisoma sura za mwanzo. Baada ya hapo kuna short course ya lugha ya Kiarabu. Hiyo pia sio kwamba tunakufundisha nahwu, no, bali ni Kiarabu cha mazungumzo. Kuna Kiarabu cha kuandika, kuna Kiarabu kukosea tu fatha mtu anajua we hapo kubadilisha maana, no. Tunakwenda na Kufundisha sasa Kiarabu cha mazungumzo ili wewe pia iwe wepesi kusikia hapa ninaposoma hapa ni kimemaanishwa nini. Hiyo pia ni kozi ya mbeleni, nadhani ni mwakani tena baada ya miezi miwili. Tutafika tu mdogo mdogo. Niwakumbushe tu kozi hiyo inaanza tarehe 15. Basi tutawapokea wanafunzi wenzetu, tusiwe sisi tumetangulia, ila hakuna mjuaji zaidi. Kwa pia hata watakapojoin hao wengine, let's say waone kama ndo tunaanza nao, okay? Tunajua tumeshasoma yale ambayo tumesoma, lakini ndo tunaingia kitu kingine, basi isiwe oh, huku mwalimu hiyo nun sakin hiyo naijua. Twende kio unaijua, that why ima uifanyie mazoezi zaidi katika darasa letu, au tayari unaijua, basi useme mimi nitapumzika sasa hivi.
Salamu alaikum mwalimu.
Okay, inshallah.
Mi naomba nirejeshe darasa la kwanza sasa.
Wa alaikum salam.
Nikimaliza hii nirejeshe darasa la kwanza, nilitoka haraka huku.
Ah, okay, inshallah. Yeah, unaweza ukajipima pia ukiona kwamba darasa la awali lile, sasa hivi darasa la awali wanaingia kwenye topic muhimu, na inshallah kwa mwakani itakuwa kuna kitabu cha Kiswahili pia cha darasa la awali, na itakuwa ni favor kwa watu ambao wako tajwid, wataingia darasa la awali pia free. Tutakuwa sio kwenye magrupu yao, bali darasani itakuwa link yao inatumwa kwenye group la walimu na utaweza kujoin free. Hii ni kwa sababu tayari wewe ile kitu ulishakisoma, ila kukifanyia marejeo, ila sio yeye kuja huku huku, hii inakuwa ni kumchanganya sasa yeye. Okay, inshallah tusimamie hapo, maana saa 4 darasa la wenzetu lianze. Yeah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Inshallah one day see you.